Watu waliochukua pesa zako, waliochukua uzima wako, waliochukua nyumba yako, waliochukua vitu vyako vyote, isili bado wakakupiga na mapigo ya mateso na mapigo ya magonjwa, mapigo ya kukosa amani, watoto kusoma ni kung'ang'ana, maisha yako yalikuwa sivyo ndivyo tena, unawekewa roho ya majini ikulinde ili wapeane ripoti kwa huyo mchawi. Lakini kuna roho inayonena kinyume na waliopiga maisha yako. Kuna watu ambao walipiga maisha yako. Kuna watu waliokaa kikao wakapiga maisha yako, hata familia yako mwenyewe uko hapa, lakini unajua familia yako ilipigwa. Hata wewe pia umepatikana katika hiyo kipigo. Lakini kuna roho anayenena kinyume na waliopiga maisha yako. Kuna Mungu anayenena kinyume na waliopiga maisha yako. Kwa maana leo naenda kukombolewa katika mapigo, kwa maana leo naenda kufunguliwa katika mapigo, katika jina. Amen.
Amen.
Waliopiga maisha yako. Endelea.
Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale.
Yaani mtu anakuja kuchukua kipato chako. Amen.
Amen.
Anachukua kipuli, anachukua miguu yako, anachukua vitu vyako, anavipeleka mzimuni. Chumba cha ndani cha uchawi, chumba cha ndani cha maagano, chumba cha ndani cha watesi, chumba cha ndani cha wanyanyasi wanaokaa kule wakikunenea hapo kwa makaburi yao, hapo kwa mizimu yao, yani wamekuweka ndani, hakuna vile unatoka, kwa maana wamechukua huo Mungu wako na watafuta pesa, ndio umefungwa.
Yes. Oh.
Lakini ninajua ya kwamba